Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu, tunaendelea na historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaangazia somo la 41. Kichwa chake cha habari kinasema ittifaqu Quraishin ala qatli rasuli sallallahu alaihi wasallam, makubaliano ya Makuraishi juu ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamma raat Quraishun, zama Makuraishi walipoona anna rasula sara lahu ashabun ansarun, kwamba Mtume amekuwa na wafuasi pamoja na wa kumnusuru, yudafiuna anhu, wanamlinda, wayanshuruna da'watahu, na wanaeneza ujumbe wake. Sammamu ala katilihi, walikusudia kumuua. Wattafaqu ala an ya'khudhu min kulli qabilatin shaban, na wakakubaliana wachukue kutoka katika kila kabila kijana mmoja. Wajtamiu amama darihi, na wakusanyike vijana wote mbele ya nyumba ya Mtume. Fa idha kharaja dharabuhu dharbata rajuli wahidin, na atakapotoka ndani Mtume basi wampige pigo la mtu mmoja. Liyatafarraqa damuhu fil qabaili, ili damu yake ama kuuawa kwake yahusike makabila yote. Fala yaqdiru aqaribuhu, basi ndugu zake Mtume wa karibu hawataweza ala muharabati alarabi kullihim, juu ya kupigana Waarabu wote. Walakin Allah, lakini Allah alama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bima ittafaqat alayhi Quraishun, alimjulisha Mtume kwa yale ambayo Makuraishi wamekubaliana. Wa amarahu bilhijrati ila al-Madina, na hapa sasa akaamrishwa Mtume ahame aelekee Madina. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi.